Kuna mzee ambaye anamwambia mtu wewe siku mbili haziishi na mtu anakufa. Bwana wakawa wanapuputika, mtihani mkubwa sana. Wallahi usiku yule bwana kama saa 8 za usiku nasikia anawaamsha wale ndugu zake, jamani nakufa nakufa, na wao wanamwambia we hapa kwa ustadhi uwe na adabu bwana, basi kama unakufa kufa polepole. Mimi nakubali kwamba mtu akifanyiwa ruqya iliyopasa anapata msamaha wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndani ya ruqya mtu hujengwa kitauhidi na hupewa adhkari za istighfari, kwa sababu mara nyingi Uislamu haumpongezi mtu alioshikwa na majini kwamba ni bahati mbaya, bali unamzomea kwamba huyu amekuwa zaidi mzembe wa kushika amali njema mpaka akaingiwa na vitu kama hivi. Kisa kimoja kifupi. Yuko kijana mmoja, si vibaya nikimtaja jina lake, anaitwa Idrisa, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Kijana huyu ni dereva, ni Msambaa pia. Huyu kijana katika familia yao, tena wako maeneo kama Soni Soni tu hapo. Huyu kijana katika familia yao iliyowazunguka kuna mzee ambaye ni sahir, na anamwambia mtu wewe siku mbili haziishi na mtu anakufa. Bwana wakawa wanapuputika, mtihani mkubwa sana. Basi yule kijana naye ameoa juzi, hali hiyo ikamshika, amevimba sana, akawa yuko taabani. Basi nikaletewa nikaambiwa habari zake. Lakini huyu kijana huyu wakati ameshikwa na hii hali kama wale ndugu zake, ili naye apate kufa, akapelekwa kwa mganga, wakaagiziwa mbuzi. Alipofika kule kwa mganga, yuko hoi na ni bwana harusi, alafu ni msela tu, wala sio mutadayin, sio mtu alioingia in deep katika dini. Basi akasema, jamani, yani mimi mambo haya na mimi baina ya mbingu na ardhi, mi kweli naumwa na niko hoi. Maana hata Muhimbili na ni hospitali alioenda akaambiwa hana maradhi yoyote. Mimi kweli niko hoi, lakini kabisa mimi wallahi sitaki kutibiwa kishirikina. Nitafutieni shekhe anisomee, nataka nisomee Qur'ani tu. Basi walillahi alhamdu, kijana yule akaletwa kwangu. Alivyoletwa kwangu nikamfanyia visomo, basi akapona kabisa. Lakini kumbe kuna watu wanapona ni ishara ya kufa. Sasa mnamo wa saa 9 yule kijana anambia, ustadhi, leo nakufa. Wale wenzie wanacheka. Ambia bwana, ufe nini wewe? Leo wallahi nakufa ustadhi. Nikamwambia haufi. Akanambia, akaongea neno akanishtua. Ambia ustadhi, achana na hawa wasela wenzangu. We ni shekhe, nikikwambia hivi unanielewa bwana. We naambie tu kama nakufa nasemaje. Nikajua maskhara, nikamwambia basi kila unavyoona hali inavyokuwa mbaya usisahau we imba tu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ili jitahidi sana. Basi kila saa ambia wenzie nakufa, ambia bwana, acha mambo yako haya, ushapona ustadhi ashakupiga dua. Wallahi usiku yule bwana kama saa 8 za usiku nasikia anawaamsha wale ndugu zake, jamani nakufa nakufa, na wao wanamwambia we hapa kwa ustadhi uwe na adabu bwana, eh? Tushakirimiwa, tushamaliza, tunaondoka zetu. Leo tumemuomba ustadhi sababu kule si tunaishi geto, ukae hapa, alafu leo hivi sasa waanza kupiga kelele hapa. Basi kama unakufa kufa polepole. Wanajua maskhara, kumbe ndo wanakufa kweli. Basi tokea hiyo kauli nikaanza kusikia la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, mpaka akanyamaza. Sasa yule mmoja alimlalia kifuani. Baada ya pale ambia, ah, brother, nimechoka, hebu amka. Anaona mwenzie haamki, kwa shata wajuzi kesha kufa. Sasa mimi nikasema huyu bwana kwanza alikuwa ni tayari kusala, hakuwa na kheri yoyote iliyokithirika. Kilichompa taufiki ya kutamka hii kalma nini? Hii ni hatua ambayo watu waliokuwa msikitini wanaondoka, mtu ataja kasuku wake wa ajabu ajabu. Kwa nini? Ni ile kukubali tiba za haki, akasimamiwa na tiba za sheria. Angalia, siongezi maneno. La mwisho, kuna mmoja alikuwa ni njiwa wa msikitini anasali, akapata saratani ya titi, wallahi ladhimu.
Basi amezunguka kwenye visomo mashehe wa rukia wote wa Dar es Salaam. Baadaye amekuwa taiti kabisa, anachukuliwa na ndugu zake, hana amri, kapelekwa kwa mganga wa kienyeji, kaenda kufia huko. Hebu angalia, ungemwacha angekufa katika marakizi za rukia, mtu anakufa vibaya. Sheikh Jafari, hebu tuelezee insha Allahu taala, tuone mambo ya hapa na pale. Unatuambia nini Sheikh Jafari? Karibu sana.